Bana, tumetoka Lake Tanganyika Kigoma kusafiri miles kadhaa mpaka kufika Buguruni Sheri. Hapa tupo kupiga stori na Seifu kwa Kapelo, eneo ambalo huwa wanapata kahawa, burudani ya mazungumzo, unogesha muda wao kusogeza wao kufika kwenye majukumu yao ya siku. Hapo jana ilikuwa ni Mashujaa Football Club versus Simba Sports. Mnyama dakika ya 90 plus anafanikiwa kuzichukua alama tatu kutoka katika ardhi ambayo ilikuwa inampa mtihani. Tulizungumza na Seifu kabla, alizungumza kuwa ni moja kati ya mechi ngumu ambayo wanakwenda kukutana nayo, lakini hii leo mimi nataka nikukumbushe tu pale Azam Complex inapokea mwenyeji wa mchezo ambaye ni Young Africans kwa mmiliki wa uwanja ambaye ni Azam Football Club majira ya saa 12 kamili za jioni. Mchezo wa aina yake, tunasubiri kuona dabi ni nani ambaye atakwenda kuonyesha wanaume ndani ya dakika 90. Seif, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Heri.
Zaidi ya kheri.
Bana, dakika 90 zilikuwa za kushikilia moyo, pressure panda shuka. Wengine walikuwa ishaamini kwamba bana mnyama sare inamuhusu kwa Mashujaa. Pengine labda ungekuwa ni uteja wa safari ya tatu kupata matokeo ya alama zote tatu katika uwanja wa Lake Tanganyika, lakini mnyama Steven Desse Mukwala kanyanyuka kutoka benchi anakwenda kuiandikia Simba bao. Unaondoka na Mukwala, Ateba unamuacha. Niambie mchezo jinsi ambavyo uliutazama.
Kwanza nianze kwa kusema wakati tunafanya interview majuzi, sijui juzi kama sikosei, nilikueleza tunakwenda kupata mechi ngumu. Kwa nini niliita mechi ngumu? Mpira una tabia zake. Mpira una tabia kama maisha ya kawaida unaoyaona, kwamba yuko mtu anawezekana ana timu ya kawaida sana, lakini ameshakuwa na tabia, akicheza na wewe anajiamini, haijalishi umemvaa na kikosi gani. Inaonekana Mashujaa hapa katikati toka wakati wako daraja la kwanza mpaka wanapanda Premier wamekuwa na bahati na Simba. Niite bahati. Na niseme kwa jana kwa bahati mbaya Simba hatukufikiri kushika moyo, kwa maana ya Mashujaa walikuwa wanaweza kufunga lango la Simba. Yaani kwa sasa miujiza hiyo haipo, na wafuatilie Simba. Simba utaanza kuwahukumu kuona hawawezi kumaliza mechi kwa kushinda, labda itokee sare, lakini haipo njia itaonyesha eti Simba wanakwenda kutengenezewa hatari ambazo zitawapelekea Simba kupoteza mchezo. Hakuna njia hiyo. Hofu iliyotanda kwa baadhi ya wanasimba na wakasahau, walidhani mechi inaweza kutafsiriwa na sare. Ili mechi ipatikane sare, ni lazima adui amzuie askari kwa 90% katika matukio yote, maana yake asitengeneze makosa. Simba ilionekana kufanya vitu vitatu katika uwanja, lakini kitu kimoja ilifanya kwa muda mrefu, ndio maana watu wakakariri na wakafanya mazoea. Simba walionekana kucheza mpira wa kutaka kuwafungua Mashujaa kwa njia ya pasi fupi na kuingia katika penalty area kwa muda wa dakika 80. Simba walikuwa wakifanya matukio hayo dakika zote 80. Simba hawakuwahi kutumia wing katika kuwalazimisha Mashujaa watengeneze makosa. Dakika 10 za mwisho ndio zilianza kulazimisha kutumia winga, tena hususan winga ya kushoto. Nikisema dakika 10 za mwisho, ameingia huyu bwana aliyempokea Mohamed Hussein Tshabalala Nauma, ameingia dakika 81. Master Fadlu aligundua mtu mmoja mmoja katika kukataa mashambulizi walifanikiwa Mashujaa, kwa sababu hawakuruhusu hata mpira mmoja utengeneze madhara katika goli yao. Maana yake walianza kuzuia mpira wakati huko na Simba na kabla hujawafika watu wa Simba, na walijitahidi kukaba watu wawili kwa mtu mmoja, walifanikiwa. Ni kosa moja tu walilolifanya ambalo tulishindwa kuwaadhibu alipopewa pasi ya mwisho. Mwanamume mmoja ni Rastaman, mnamuita Kibu Dennis, baada ya kutoka kwa ngoma, kama sikosei, baada ya kuchagua engo akashuti. Hiyo ndio walitengeneza makosa ya wazi, lakini tofauti na hivyo walijaribu kustiri makosa yao. Maana yake tunasema Simba hatukufanikiwa zaidi upande wa midfield katika dakika 80. Maana yake upande wa midfield ukifanikiwa unapiga pasi ya mwisho kwenda kumfungua adui na kupata goli. Tulikosa pasi ya mwisho salama. Badala yake wachezaji wote wa Simba wakajikuta wanacheza katika shape moja, yani wanafanana tu katika kupasiana, wakanyimwa ubunifu. Hii ni wasifu Mashujaa, kwa sababu miongoni mwa timu kubwa Mashujaa ni timu kubwa kuliko Yanga Afrika.
Kwa sababu Yanga Africa walishindwa kutuzuia kutengeneza pasi za mwisho, tukapata penalty tukakosa. Lakini Mashujaa waliweza kutuzuia kutengeneza pasi za mwisho mpaka mwalimu anaamua kuja na plan B. Sisi kutumia wing sio sehemu ya michezo yetu, hapana. Sisi tunatumia zaidi midfield. Maana yake wakikushika maadui, well done, unawapa tiki, unasema hapa tulifeli. Akaamshwa mtu mmoja anaitwa Nauma, mtu ambaye naye anapambana mpaka katika jasho la mwisho. Tofauti yake na Shabalala ni age, uzoefu wa mechi nyingi. Lakini Nauma atajifunza kwa Shabalala, na nimeona pia naye anacho kitu kikubwa. Nisiache kumzungumzia. Miongoni mwa watu waliosababisha kupata goli la Simba, 90% ni yeye Nauma, ukiacha mtu aliyokwenda kupiga kona na mfungaji. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu akaona sasa kuna haja ya kutumia wing katika kuwashambulia maadui. Kuna haja ya kutumia zaidi mipira ya pembeni ili watengeneze makosa. Na tumeona Nauma alipoingia ametengeneza tukio la kwanza ambayo ni clear penalty. Sitoacha kusema, sitoogopa kusema ni clear penalty, kwa sababu sheria inatuambia mpira unapokwenda kugombaniwa, anayewini mpira kuugusa kwanza, wewe wa pili ukacheza tofauti na mpira, maana yake mwili, hiyo ni foul. Haijalishi ilikuwa na mbio gani, kasi gani na tension gani. Inaonekana Mukwala aliwahi kucheza mpira kabla wabeki wa mwisho waliokuja kucheza faulu kwa Mukwala. Maana yake alikwenda kumchezea Mukwala. Mfano wa hii tulicheza Simba na Yanga, Stephane Aziz Ki amekwenda na mpira, alipogundua hawezi kufanya chochote akahamisha mpira kutoka katika mguu wake wa asili akaupeleka pembeni ya mguu wa asili. Kazi akaja akakumba mwili wa nani? Ikawa penalty kama jana tukapata penalty ya wazi. Bahati mbaya zaidi, si hatujawa wanufaika wa waamuzi, hatuachi kulalamika. Tuseme hivi, kuna watu wako wa ajabu sana, kwa sababu tumepata goli moja basi tusilalamikie haki zetu. Hapana, tunatakiwa tuwe na goli mbili. End the day tunaweza kuja kufanana pointi na mtani tukapata kwa magoli. Kwa mfano leo tuko nafasi ya tatu, mimi nahisi tuko pointi sawa na nani? Na Singida.
Mpo nafasi ya pili,
Ya pili nasema nafasi ya pili tuko pointi sawa na Singida Black Star. Kilichotuleta nafasi ya pili ni nini?
idadi ya mabao.
Tupe mabao yetu tufunge. Yawezekana na end the day mwishoni ikawa ndio hivi hivi, kwa sababu tukitazama tunaoshindana nao tunaona upo uhakika wa kumzidi pointi na upo uhakika wa kufanana pointi. Uhakika wa kutuvuka sina na sioni sehemu ya huo uhakika wa kutuvuka. Sasa tuombe waamuzi wawe fair. Kwani waamuzi wanapewa nini juu ya mechi za Simba? Wanakosa nini juu ya mechi za Simba? Au kwa sababu sisi sio walalamishi? Mimi nimepata taarifa kilichotokea jana na nikajaribu kufungua katika mitandao, kwa bahati nimekiona. Hata wewe si unajua kwamba kilichotokea jana ndo kile kile kilichoendelea kutokea baada ya kamati kukaa, maamuzi ya kamati. Turudi kwenye mpira, nadhani itapasa kuzungumzia mwisho.
Tarudi huku tukiwa tunaelekea ukingoni.
Ndio.
Tulizungumzia hapa modern football na total football, na kwenye modern football tulizungumza namna ambavyo mastriker wanawasaidia au wanaisaidia timu kupata matokeo. Lakini ukiachilia mbali kwenye hii mipira ya pasi fupi fupi, tunarudi kwenye total football, lakini tunaiona wachezaji wakikaa kwenye nafasi, mipira mirefu ikifanya maamuzi ya kuwafikia na wao kulifikia goli la mpinzani kiurahisi zaidi. Vipi ya pasi fupi fupi, hauoni ikigharimu Simba Sports kupata matokeo kwa uharaka?
Kwanza mwalimu yoyote ambaye anafundisha, kwa sababu nadhani Fadlu ni kuwa sijamuelewa vizuri. Fadlu anao mpira wa modern na kumbe anayo toto soka. Mimi nilikuwa sijamuelewa, nimemuona jana. Walimu wote katika ulimwengu wa mpira waliofanikiwa kufundisha toto soka walilaumu viwanja. Nieleweke kidogo. Walimu wote waliofanikiwa kufundisha toto soka, hukumu ya mwisho walilaumu viwanja na walitoa ushauri katika viwanja.
Ilikuwepo sana hiyo.
Ndio kwa maana ya mpira wa toto soka asili kabisa haitakiwi uwanja usiruhusu kucheza. Ladha ya toto soka kwanza uwanja uruhusu kucheza. Uwanja wa mnaita Lake Tanganyika. Uwanja wa Lake Tanganyika hauwezi kumruhusu mtu kucheza toto soka. Isipokuwa uliona toto soka kwa sababu Simba wana watu wana maarifa makubwa. Simba wana kikosi kipana. Wanaweza kulazimisha kucheza toto soka katika uwanja wowote. Nikukumbushe kwa mfano huu.
Kuna kipindi waliwahi kukutana Piramidi na Da Yanga Africa, nadhani ilikuwa Mwanza. Piramidi walicheza toto soka katika uwanja wa Mwanza, wakajikuta kucheza toto soka katika uwanja wa Mwanza, uwanja unakataa kwa maana ya hali ya manundu manundu ya uwanja, wakaamua kugeuza mchezo. Sasa kutoka kwenye toto soka na kugeuza mchezo inahitaji uwe na player ambao wanaweza kubadili huo mchezo wenyewe. Yaani wao player ulionao wao wanaweza kubadili huo mchezo. Wakageuza, wakawa wanacheza mipira ya juu. Bahati mbaya wakakutana na wenzetu walikuwa hoe hae, ni bendi ya Sikinde, wakashindwa kucheza mpira wa namna hiyo. Kwa hiyo nirudi kwa Simba sasa. Nilitumia mfano tu na wasikasirike. Mimi napenda kutumia mfano kwa Yanga kwa sababu ndio timu ambayo unaweza kuitumia mfano. Ukirudi jana, mwalimu amecheza toto soka katika uwanja ambao ulikataa. Na jana alikuta timu pinzani ina bato. Unajua kuna timu inakuja kupania mechi, kuna timu ina bato mechi. Kuna tofauti ya kupania mechi na kubato. Watu wanaopania mechi huwa wanachukua mipira bila kutengeneza fouls nyingi. Watu wanaobato huwa wanatengeneza fouls nyingi. Maana yake watu wanaobato wanafuata mili ya watu. Kwa bahati nzuri tu jana ulikuwa unaona mashujaa wakiukaba mpira wenyewe na wakikataza pasi zisipigwe. Hawakuwa katika bato kwa 100%. Kwa maana wangekuwa wanabato katika 100% walikuwa wanapata kadi na ungeona injury nyingi zinapatikana kwa watu wa Simba. Lakini tunashukuru wamekuja wakataka kucheza mpira na walijua Simba ni timu bora, Simba ni timu kubwa, na nilikwambia walipasa kuiheshimu Simba kwa kupunguza magoli. Kwa hiyo jana walikuwa wanakufa chuma mbili baada ya kuheshimu Simba. Mwamuzi akabaki na lake moja, tunamwambia akalikaange kama linapikika, atuachie moja ambalo tumepata. Kwa mantiki hii Fadlu ni master shekhe. Akageuza kutoka kwenye toto soka akatuleta katika mpira wa modern ambao ulilazimisha namba 9 sasa itengeneze si tupate matokeo. Na nikiri kusema, sisemi kwa nia mbaya, baada ya kupewa nafasi Ateba Lionel, fundi wa mpira, Ateba akashindwa kuifanya namba 9 ya modern. Lakini alipokuja Dese Mukwala ambaye mimi huwa nasafiri naye na wewe utashare na mimi na naamini kuna watu wataniunga mkono. Nilikuwa nakwambia kwa Dese Mukwala anaona mbio, kasi na kuishi katika maeneo ambayo mpira unatakiwa kufika kwa wakati. Ndio sifa kuu ya Dese Mukwala. Aliona kona ambayo imewaadhibu mashujaa na ndugu zao mashujaa waliotamani kuona sare, leo wameamka wanaweseka. Si umenielewa? Aliona kona hii inaweza kwenda sehemu gani. Kona ile ikipigwa na wachezaji wa wenzetu ambao hawana taaluma, golikipa alikuwa anadaka. Kwa nini? Kwa sababu mpira ule alipopaa Dese Mukwala, kanuni ya kawaida unapogeuka unapiga hapa. Lakini mwanamume na fundi wa mpira alipogeuka akaangalia engo ya wazi, akagundua engo hii mawili, atakayeshika hii ni penalty, tunapata goli. Akisema anataka kuizuia hii, hata wangekuwa wako 100. Ilikuwa na vipimo vya kutosha sana.
Kwa unachokizungumza, tutarajia siku moja Fadlu Davis kumweka Ateba namba 9 kisha Mukwala awe winga kwenye mchezo.
Kwanza asithubutu kuchezesha double striker kwa sababu kuna jambo moja naliona, siwezi kwenda kulisema wazi wazi. Mimi ni wakala wa Simba, umenielewa? Mimi ni wakala wa Simba. Mimi katika tabia za mpira siruhusiwi kufanya na kinachofanywa na yule Mchome na Mzee Saidi. Siruhusiwi, ni kosa la jinai, nisiwaguse leo, waache. Tunaweza kuwazungumzia siku nyingine. Mimi ni wakala wa Simba ambaye sina mshahara, sina posho, sina kitu chengine. Mimi naamini hivi, Jafet beba hii. Naamini nilipenda Simba ili niitetee. Nikipewa 50,000 kuikanda Simba, alafu nisilipo chochote kutetea Simba, naamini nikitetea Simba nafarijika kuliko kuponda Simba, kwa sababu roho yangu, mapenzi yangu ni Simba. Katika mapenzi watu wanatumia gharama kubwa, nadhani unafahamu. Mimi nitumie mfano wa mke, haya mambo mengine tuyaache. Mke wangu anaangalia hizo clip. Napenda kumharamia mke wangu apendeze, alimradi nimuone akiwa mzuri. Simba kwangu inahitaji gharama na kujitolea. Mimi ni wakala wa Simba, napasa kuizungumzia Simba ilivyo, na mimi nimekaa kusubiri haya.
Naiona Simba ikiwa bora, naona wahuni wanadhani Simba ni ya kawaida. Sasa ni kazi yangu kuwafundisha kuwa Simba ni bora. Ni kazi yangu kuwafundisha kuwa Simba ina kikosi kipana. Ngoja nishike hapo. Timu yoyote yenye kikosi kipana ulimwenguni huwa inabadilishwa badilishwa. Ni timu ya ngapi? Ni mechi ya ngapi Simba inabadilisha badilisha wachezaji? Nisaidie wewe.
Hii mechi ya tatu sasa. Tumeanza Prison tukaja hapa dhidi ya Namungo hii.
Ndio kikosi kipana iko. Maana yake Simba wanacheza klabu bingwa, yaani shirikisho. Simba watacheza ligi kuu, Simba watacheza na federation ya TFF bila ya kuchoka, na hata uwape mechi 100. Maana yake wanao wachezaji wanaweza kucheza mechi zote hizo, kwa maana mwalimu anawachanganya, anamwambia bwa mdogo kutoka Morogoro mwenye miaka 16 Ladack Chasambi, anamwambia leo cheza, hataki, anamwambia Chazi Ahoa kaa benchi, Debora Fernandes Mavambo fundi wa mpira arudi benchi, ataanza nani? Anachagua, anamwambia Mzamiru Yassin cheza. Yani mimi nasema sema tu kwa sababu na yeye anakurupuka. Akipangiki kikosi cha Mwalimu Fadlu, kinapangika kikosi cha Yanga, haina shida, isipokuwa nacho kilibadilika baada ya kuwa wanacheza na Yanga B, timu ya Mwigulu Nchemba, ndo akamchukua yule mtoto Nkane wakamwambia kumbushia, kwa sababu leo hawa hawatufungi, isipokuwa sisi tutachelewa kuwafunga. Yaani kuna tofauti, hawatufungi hata kwa bahati mbaya, sisi ndo tutachelewa kuwafunga. Si hatuna hivyo brother, sisi tunafahamika na mashujaa tukoje, kuonyesha Mwalimu Fadlu ana kikosi maalum na ni lengo. First 11 inajulikana kwamba nina timu kubwa, acha icheze. Ni Simba Sports Club. Na achaje kuisifu timu yangu, na achaje kuipa nguvu timu yangu.